Mimi nafikiri ndugu yangu Rajab na mtazamaji wetu wa Ncha Kali na mfuatiliaji, sababu zinaweza zikawepo nyingi sana za kwa nini tunaingia kwenye migogoro, lakini hizi sababu mimi nafikiri zinatawaliwa zote, zinatawaliwa na sababu kuu mbili.
Ndio.
Sababu kubwa ya kwanza ni imani zetu kuwa na mushkeli, kwa sababu unajua kuna Muislamu kama binadamu anaweza akafanya dhambi, lakini Muislamu hawezi kuwa na mashaka na sheria inayomhukumu, sheria iliyoweka mipaka hawezi kuwa na mashaka nayo, ingawa hiyo mipaka anaweza akaivuka. Kwa mfano, Muislamu anaweza akala riba, lakini asiwe na mashaka kwamba hivi kwa nini Mwenyezi Mungu ameharamisha riba. Yeye atakula riba kile anajuta tu mwenyewe, subhanallah, ehe, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe juu ya hili jambo nililofanya.
Kwamba anajua hichi ninachofanya.
Sasa jambo la kwanza la mpaka Muislamu kufikia kuwa na mashaka na mirathi mpaka akazusha mgogoro kwenye familia ni kwamba yeye ana tatizo kwenye imani yake. Kwa sababu kama asingekuwa na tatizo kwenye imani yake, pengine angeweza kufanya kosa, lakini sio la kusababisha migogoro kwenye mirathi.
Kwenye mirathi.
Kwa sababu mimi nafahamu, mimi nakumbana na maswali mengi. Kuna baadhi ya familia kabisa watu wanaamua kwamba hapa hakuna hili wala lile, hapa tunagawana sawa kwa sawa, pasu kwa pasu.
Pasu kwa pasu.
Wanawake wamekuja juu, wanaume wamekuja juu. Sasa hii ukiangalia hapa kuna tatizo la kiimani. Lakini pia wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba ndio inakuja sababu ya pili kubwa. Tatizo la kiimani nalo wakati mwingine linaweza likachagizwa na tatizo la kielimu.
Ndio. Uelewa.
Uelewa huu nao imekuwa ni tatizo kubwa sana. Na wakati mwingine unaweza kwa sababu swala la kiimani liko ndani kidogo, kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu anaweza akawa anakubali sheria ya Mwenyezi Mungu, lakini bado akafanya makosa. Kwa hiyo
Ikawa kama ulivyotangulia kueleza mwanzo kwamba mtu anaweza akawa anakula riba lakini anajua.
lakini anajua kabisa kwamba ni haramu. Kwa hiyo tatizo jingine kubwa ni elimu, na hii inaweza ikachukua nafasi kubwa sana, kwa sababu leo hii kinachowapelekea watu kuingia kwenye mgogoro wa kimirathi, ukiangalia sana, ni kutojua mimi nitafaidikaje na sheria ya Uislamu katika mirathi. Kwa sababu hapa inakuja sababu nyingine katika sababu zinazoleta migogoro ambayo tunaiunganisha hapa, tamaa ya mali. Sasa hii tamaa ya mali unganisha na ukosefu wa elimu, lazima mgogoro utokee. Kwamba kuna mtu baba kaacha mabilioni ya pesa, kila mmoja ana tamaa na yeye kwamba na mimi nitakuwa milionea ya
Yaani kuna misukumo miwili hapo. Msukumo wa kwanza, mtu anaona hii ni mali, yaani huu utajiri sasa mimi utaninufaisha.
mali sasa unakuja kwetu, lakini mimi nitapata ngapi? Hapa sasa ndio inakuja elimu sasa, kwamba ile kukosa elimu ya kujua kwamba mirathi ya Kiislamu inarithishaje na msingi wake ni nini na faida yake ambayo itarudi kwetu sisi tunaorithi ni nini, na ukichanganya na ile tamaa ya mali, hapa mgogoro unaingia. Ndio bwana, hapa hatukubali, hapa pasu kwa pasu.
Pasu kwa pasu.
Kwa hiyo hivi ni vitu viwili ambavyo vinachangia migogoro sana, kwa sababu wewe angalia Bwana Rajabu, kwa nini wanawake wa Kiislamu ndio wanaongoza kukataa mirathi ya Kiislamu? Kwa sababu kuna kauli kwamba mwanamke anapata nusu ya kile anachokipata mwanamume.
Mwanaume. Kwa hapa anaona kama kwa dhana ya kibinadamu anaona nadhulumiwa.
Nadhulumiwa. Na kinachopelekea kwamba aseme anadhulumiwa ni nini? Kwanza ni ile tamaa kwamba hii mali tumeachiwa na baba, inakuwaje baba yetu wote, hii mali ya kwetu, tamaa ya mali.
Inakuwaje baba yetu wote, sisi wote watoto wa huyu mzee.
Halafu kinachompelekea sasa kwa hiyo tamaa ya mali kujenga msimamo huo anaojenga ni kutojua yeye atapata nini.